12 from verse 38.
Imekuwa kaida ya Wakenya kwenda kujitafutia riziki katika mataifa ya kigeni. Nchi za Uarabuni ni miongoni mwa mataifa ambayo Wakenya wengi wanafanya kazi.
Mukalimani wakwa.
Hata hivyo, baadhi ya safari hizo zimekuwa misiba kwa familia. Mercy Sakim kutoka kaunti ya Machakos ni mmoja wa mabanati waliopoteza maisha katika hali ya kutatanisha huko Saudia. Huzuni ilitanda katika kijiji cha Kalimani, kaunti ndogo ya Kangundo, wakati Mercy akizikwa.
If I knew the day you were leaving the country was our last day, I could not have left for you to go. I know you could have listened to me as you always did. I have watched you grow and I'm proud to be a big brother. I love you, Mercy, and respect you so much.
Mwili wake pamoja na mili ya wasichana wengine wawili kutoka kaunti za Mombasa na Meru ilizuiliwa kwa muda wa miezi 6, kwani familia hazikuwa na uwezo wa kugharamia usafirishaji.
Anite pangai andu make mathimwe.
Hata hivyo, mili ililetwa Kenya Jumanne wiki hii baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kusaidia. Akizungumza mazishini, Sonko amesema inahuzunisha kuona baadhi ya Wakenya wanaoenda kufanya kazi Saudia wanarejea wakiwa maiti.
Ni jambo la huzuni sana na uchungu sana, na tunajua haki itapatikana, justice itapatikana, kwa sababu pia tumesikia mwenye aliondoa, kaa chini mama, mwenye aliondoa uhai wa Mercy pia sasa ako jela, ako ndani. Ni makosa kutoa uhai wa binadamu mwingine, kwa sababu hata yeye alienda Saudi Arabia kutafutia familia yake na watoto wake.
Hata hivyo, Sonko ameahidi kumchukua mtoto wa marehemu ili kuendeleza elimu yake. Naye Ann Kananu ambaye pia alihudumu kama gavana wa Nairobi ametaka mawakala wanaowapeleka Wakenya Saudia kufanya kazi wachunguzwe zaidi kwa madai ya utelekezaji.
Mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ng'ambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.